Huwa Mwakinyo ni familia, ni ndugu yangu, ni family friends hivyo. Akija Dar es Salaam, popote Dar es Salaam hii hawezi kula sehemu zaidi ya hapa. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo baada ya kula mara nyingi huwa tunapenda kuongea. Ni mtu ambaye sio anakuja kama mteja, atakula, atamaliza, atalipa, then tutakaa tutaongea. Kwa hiyo katika wakati tunaongea aliingia mdada na mkaka. Lakini yule kaka alivyoingia akaniambia, "Ah, ni wewe kweli ninayekujua?" Nikamwambia, "Umeniona wapi?" Akamfuata yule dada yukuja naye, akasema ndio huyu. Akamwambia yeye ndio huyo. Kwani wewe umemwona wapi? Akasema namuonaga kwenye TV nikiwa Kigoma. Sasa Hasani alikuwa amevaa kofia ameishusha. Baadaye akanyenyuka. Kunyenyuka yule akatoka alikotoka. Huyu ndio yule bondia. Mimi nampenda. Akamshika. Akaanza kumshika hapa kwenye t-shirts. Then akashuka, yani kama huyu ni kweli, yani kwa sababu Hasani alikuwa ameweka mguu juu, akachukua mguu wa Hasani akawa anapangusa kile kiatu. Hasani akamuuliza umekipenda? Akamwambia, yani ni kama alikuwa haamini. Akamwambia, ah, usije ukanipiga. Akamwambia hapana, mimi nakuuliza umependa kiatu? Kama umekipenda mimi nakupa. Sasa yani unajua sijui alikuwa so excited akawa hajibu. Hasani akavua kile kiatu akampa. Mimi swali la kwanza nilimuuliza, utatembeaje peku? Manake mimi viatu nilivyokuwa navyo ni vya kike, siwezi kukupa wewe uvae. Sasa wakati anafanya kile kitu nikajikuta kinaniingia, nikamwambia mimi na rekodi na nitapost. Akaniambia usiposti. Nikamwambia mimi nitaposti kwa sababu aliyeshika kamera sio wewe, nimeshika mimi. Afu hichi ni kitendo ambacho sikukitegemea. Yaani nilikuwa namuuliza tu, wewe utatembeaje? Kwa utatembea peku? Ah, nahisi umeelewa dhumuni langu la kumuuliza hivyo kwamba yani Hasani ni star. Then hakujali ustar wake, akaona bora amfurahishe yule lakini yeye atembee. Amini Mungu na Mtume, baada ya kile kitendo kukifanya, yani yule kaka alifurahi, lakini wakati anapewa bado viatu akawa haamini, akahisi anaitwa apigwe. Sasa sijui Hasani akionekana muonekano wake ni huo au ni vipi. Basi Mungu usia thumani kweli, amempa tu vile viatu, akaja mtu ambaye anamfahamu Hasani. Vipi fresh? Mbona una viatu? Akamwambia hamna. Nani, nimempa tu mtu. Basi akamwambia naomba nikakushusha unapokaa. Kwa hiyo Hasani alitoka hapa mpaka kwenye gari peku. Nikamuuliza sasa, ulivyofika hawajakushangaa? Akasema walinishangaa, lakini nahisi walishindwa kuniuliza. So hivyo ndio ilivyokuwa.
Okay, kuna ambao wanamchukulia Mwakinyo kama mtu fulani ambaye anadharau sana, unaona, anajiona, anaringa. Hiyo kwa sababu ushakaa naye karibu, ni familia. Unaizungumziaje?
Mwakinyo sijui kama nitakuwa napatia. Mwakinyo mara nyingi mimi namfananisha na Ali.
ALIKIBA.
Yes. Kidogo kuna vitu fulani hivi wanafanana. Mwakinyo yuko hivi, ni mtu ambaye yuko hivi. Alafu Hasani kama hataki umzoee, hautomzoea. Yaani Hasani si mtu wa kuzoeleka mpaka amue yeye kwamba sawa nimekuruhusu tuzoeane. Kwa hiyo nahisi ile lifestyle anayoishi nayo wengi wanaijaji kama dharau. Unajua usimruhusu kila mtu akakujua. Usimruhusu kila mtu akakuzoea, kutakuwa hakuna heshima. Kwenye maisha lazima kuwe na mipaka. Sasa sisi tuko baadhi tunapenda ile kumzoea kila mtu. Watu wengi washazoea vurugu vurugu, yani mtu yule mwenye makelele. Hasani si mwongeaji, lakini akikupa lile neno lake litaishi kwenye nafsi yako, litakusokota miaka nenda miaka rudi. Na mara nyingi mimi nikiwa naye, yani utanikuta kuanzia nafika, baadhi ya wateja wanajua, nitacheka mpaka namfukuza. Afu naambia hivi, Hasani, kwa nini watu wanahisi wewe unadharau? Yani yuko hivyo. Kama nikupe mfano mmoja, kama jana usiku tumekaa hapa na mume wangu, tukaondoka tukaenda nyumbani. Tumekaa nyumbani sijui tunaonyeshana nini kwenye simu. Nashangaa tu mlango umefunguliwa, mtu akabweka kama mbwa. Nageuka hivi, Hasani. We vipi? Umekuja lini da? Imekuwaje mbona umekuja kwangu hujasema? Kwa mpaka ameamua kufanya hivyo, that means anakuchukulia kama Familia. Ndio maana nasema hawezi kuzoeleka mpaka amue wewe akuzoee vipi. Yes. Mwazi. Baadaye nilipigwa biti hilo, lakini najua mkate hauwezagi kuwa mgumu mbele ya chai.
Eh.
Ananisikia?
Itakuwa nakusikia.
Mimi kiukweli katika vitu ambavyo natamani na ninamuombea mume wangu kila siku, napenda kumuona awe kwenye kazi bora ambayo itamkidhi mahitaji yake. Sina mamlaka ya kumchagulia kwa sababu nitakaposema namuhitaji awe timu fulani, that means kwamba kuna wengine wanaweza wakahisi hapana. Kwa mimi popote atakapoenda, sema tu nawaza akienda timu moja, mimi navaaje ile jezi?
Timu gani hiyo?
Ushaijua wale wazee wa
Wa 5G.
nitavaaje ile jezi mimi, namwangaliaje yule mwanaume? Kila siku namwambia mume wangu, mimi nakutakia kila la heri, nenda timu yoyote utakayokuchukua, lakini sasa swala la jezi pale itabidi tu anikubalie nibakie tu kwa mwananchi.
Mm.
Nitamsapoti aende, lakini kushabikia ndo ngumu. Na naongea hivi kwa sababu yuko pale ananisikia.
Mm.
Kwa hiyo I hope mume wangu, I hope haitasumbua.
Nini?
Yaani wewe mfano umesajiliwa Simba afu mimi uniletee jezi, utanisamehe? Nitabakia tu kuvaa jezi ya Yanga. Simekwambia mume wangu anaga shida.
Umeridhia hilo? Umeridhia hilo kabisa.
Hana shida huyu. Hana shida. Kuna swali lingine?
Nini ambacho unaenjoy sana yani kutoka kwa mume wako, yani una raha sana?
Kitu ambacho na enjoy kutoka kwa mume wangu ni akili zetu.
Mm. Zimeendana.
Nimepata mtu wa kufanana naye. Nakwambia ukweli, mimi sipendi yule mtu ambaye yuko serious kwenye maisha. Sijui ameingia, mume wangu huyo, piga yaani huyu bwana. Ukitukuta sio rafiki yangu anacheka. Anajua. Yaani sisi mpaka tukwambie bwana, au kwa sababu tunajulikana, lakini otherwise usipo unaweza hawa ni mtu na mshikaji wake. Yeah, ndio tunaishi. Mimi na enjoy hivyo, kuishi naye hivyo.
Neno lako moja kwa wale ambao wanaomDM sana Insta, labda wanataka kukuibia chuma yako.
Alafu huwezi amini hakuna wanaomdm.
Kweli?
Yes, kwa sababu akaunti yake nairani mimi, akaunti yangu anarani yeye. Kwa sijawahi kubahatika kukutana na message za hivyo. Otherwise labda akiwa singi. Lakini sasa nairani mimi sijawahi kukutana na vitu kama hivyo.
Sawa, kuna wanaume ambao hawapendi wanawake zao kuwa karibu na marafiki wa kiume.
Ndio.
Wewe ni star, una marafiki wa kiume, mtu kama Hasani umesema ni rafiki yako, familia kabisa.
Hasani si rafiki, ni familia.
Ali labda kwake yeye anachukuaje anavyoona pengine una hao watu karibu? Haoni wivu labda kuona una?
Mume wangu ni mpole sana, lakini yuko smart sana kichwani. Yaani anakwambia hivi, mimi nikidoubt jambo basi ujue aliko sawa. Sasa katika hao wote ambao nimemtambulisha kwake, hajawahi kuingiza doubt. Ni kwa sababu urafiki wangu mimi na Ali haukuwaga kwenye kificho, ulikuwa wazi. Mimi na Hasani hatuko kwenye kificho, tuko wazi. Na kiukweli yeye anajua mimi marafiki wa kike sina. Huyu ninayeambia ni rafiki yangu ni mke wa mdogo wangu wa kiume, anaitwa Razaki Buheti, ndio mwenye mke huyo.
Nini kilikufanya ukapunguza marafiki wa kike hasa katika maisha yako?
Kutendwa. Kutendwa, alafu nimejifunza vitu vingi sana, sitamani kuviongea kwa sababu hapa sio mahala husika, lakini nilichagua kuishi hivi nilivyo. Nahisi nina amani zaidi. Kwa sababu hata nikikuuliza wewe mara ya mwisho ingia kwenye page yangu au niambie kwenye tukio gani umeona mimi nimeposti niko na watu tofauti na mume wangu au kazini kwangu. Niliamua haya maisha niwe mwenyewe.
Sawa, kama dada lakini pia.